Mimi kuongea naye niliongea naye asubuhi. Baada ya hapo akarudi nyumbani mida ya saa 7 hivi, saa 8. Akanikuta tu mimi nipo nyumbani. Aliponikuta nipo nyumbani wala kunisemesha kitu chochote, akabadilisha nguo akaondoka. Akawasha pikipiki yake akaishia. Alivyoishia alishuka akawa ameenda huko mtaani anapoendaga. Sasa baada ya hapo naona ndo alimchukua huyo mkaka sasa akamfanyaje, wakapanda naye huko juu kwenye hiyo baa. Baada ya kwenda naye ndo sasa huo ugomvi ukatokea baada ya kudaiana hela. Alokuwa anampeleka nao amempeleka Sanya, akarudi akamwambia naomba hela yangu. Sasa alipomwambia naomba hela yangu, mdogo mtu na yule kaka akamwambia we bro, kwa nini unamdai? Unamdai kakaangu hela kwa nguvu? Kwani lazima akupe hiyo hela? Sasa mume wangu mimi ndo akapata hasira, ndo akaambia kwanza unagombea chama ambacho hakina maana yoyote, unagombea chama mwenyewe huna hata 100. Sasa mume wangu ndo akaambia bora mimi nisiokuwa na hela, lakini nyie mnaoiba. Kwa yule mdogo mtu ndo akapata hasira, wakaanza kupigana pale. Sasa baada ya kupigana ndo ikatokea mambo kama hayo. Hakuwahi kunielezea kwamba yuko kwenye siasa yoyote. Ila mimi nilikuwa nasikia tu story kwa watu kwamba mume wako anagombea chama. Mimi sina la kusema, maana lishatokea, limetokea, hiyo ni mipango ya Mungu. Huwezi kusema kwamba utazuia au utafanya chochote, hamna. Huwezi kuzuia.
Mtoto wangu huyu alikuwa ni kizazi cha 10. Mtoto alikuwa ni msaada mkubwa, kwa sababu umri wangu huu ni wa kutegemea watoto. Kwa hiyo ni pengo kubwa sana ambalo hata mimi litaniathiri kiasi kikubwa, na bado ameacha familia. Familia hiyo itakuwa ni vigumu kuitunza kwa sababu ya umri wangu ambao umeenda, lakini nitapambana hivyo hivyo kwa kuomba misaada hata kwa ndugu na jamaa watanisaidia kuwatunza familia. Sio muda mrefu, mara ya mwisho nafikiri ni kama mwezi uliopita tulisalimiana, akiwa ananipa habari za kugombea ubunge, ndio mawasiliano tulikuwa nayo.
Na wewe ukamwambiaje baada ya sasa kupewa hiyo taarifa?
Aliponipa hiyo taarifa nikasema sawa, nikasema wewe jipange vizuri, ukichaguliwa sawa. Mipango ya familia tulikuwa tumesubiri baada ya mazishi yake, tukimaliza mazishi baadaye ndio tukae familia kuangalia familia iliyobaki jinsi tutakavyoitunza. Anzisha utaratibu, tumepanga kwamba kesho mwili wa marehemu utakuja hapa kuagwa masaa ya saa 7 na jioni kuanzia saa 10 utasafirishwa kwenda Kigoma kwa mazishi.
Alpha Gilead Mwandri, mimi ni shemeji yake na marehemu. Marehemu alikuwa ni mtu ambaye ni mcheshi, ni mtu ambaye ana upendo na watu. Mimi mwenyewe niliishi naye kwa kipindi kirefu tukiwa vizuri kama shemeji yangu, na tulikuwa tunashirikiana sana katika shughuli zote za familia pamoja na jamii kwa ujumla. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi kweli ni pengo kubwa sana, yaani nimepata pigo kubwa sana kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye tunashirikiana familia yake, familia yangu, lakini pia huko mbali kwa wazazi walipo Kigoma. Kwa hiyo naona kama nimebaki mpweke sana kwa sasa hivi.
La, namshukuru Mungu tu kwa yote, kwa sababu hatuwezi kuzuia, lakini tunaomba pia msaada kwa ajili ya kuweza kuendelea kuitunza familia yake, watoto wake aliowaacha bado ni wadogo sana, na kwa sasa hivi mimi ndo niko huku na hiyo familia yake. Kwa hiyo langu ni hilo tu ombi kwamba baada ya kumaliza mazishi tutakaa kurudi kuangalia familia yake na watoto wake wanaishije.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.